Wewe.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Margaret kutoka Chanika, nikopo nawasiliana na mchungaji. Jamani, kanisa la Kanani nimelipata katika kingamuzi cha Azam. Amina. Nilikopo nasali kanisa la EAGT Bethlehem Vikongoro Chanika. Niliondoka, niliacha kwenda kuhudhuria kanisani kama mwaka mmoja. Lakini kuna siku nikawa napekua channel. Nikamwona mtumishi wa Mungu, kuna kijana anashuhudia ametoka Sumbawanga. Nikaona tena ushuhuda wa Yasini. Nikawa na imani, nasema kumbe watumishi wa Mungu wa kweli wapo. Amina. Nikamfuatilia, nikawa nampigia simu. Nikamwambia baba, tunataka kanisa huku, akasema lipo. Akanielekeza, siku nikaja hapa kwenye mkutano kama wa leo wa siku mbili. Nikaunganishwa na mama mchungaji yule pale wa Chanika.
Okay. Ah, uko pale mama mchungaji. Sasa hizi unasali pale.
Nasali Chanika, wanasali kwangu.
Na. Ya.
Tumepata vita kubwa sana, lakini siku ya leo nataka nimwaibishe shetani. Yaani na wiki kama 4-5 nilikopo naumwa, nasikia homa mpaka vidonda vinatoka. Mume wangu ananiambia nenda hospitali kapime, itakuwa ni homa. Lakini kuna siku nilienda kupima nikaambiwa una HIV. Amina. Nikazidi kumwomba Mungu. Siku nyingine mchungaji akaniambia usikate tamaa, akawa ananitia moyo. Nikawa naomba, nikaenda tena kupima nikaambiwa hamna. Nikasema kumbe shetani ni mjinga. Amina. Napenda kuwashuhudia, msimwache Yesu wa Kanani. Amina. Mimi ni mwanga wa 2019 kwa Mwamposa, siogopi. Amina. Nilikopo natumia mafuta na maji, na mtoto wangu yuko kule anaitwa Janeti. Nilikopo nahitaji mtoto, nikawa naenda natumia maji, mafuta, na kula keki. Sasa siku nilipokata tamaa, tuliambiwa kwamba tuna uwezo wa kumuona mtumishi wa Mungu Jumatatu, mtu mmoja mmoja. Nikaenda pale nikajua ni bure, kumbe ni hela. Nikasema huyo sio mtumishi wa Mungu. Nikakaa usiku nikaoteshwa na Mungu. Nimejifungua mtoto, alafu Mwamposa akanimwagia mafuta akamchukua yule mtoto ambao ni Janeti. Amina. Nikakemea, nikatupa yale mafuta, nikatupa maji. Amina. Ni waongo, sio wa kweli. Amina. Ni manabii wa uongo, kiboko ya wachawi, ni nabii wa uongo. Anatishia watu mitandaoni, lakini mimi simuogopi. Nina Yesu aliye mbele yangu, Yesu wa Kanani. Amina. Amina. Simuogopi hata nione kwenye mtandao. Mwamposa simuogopi, Kuhani Musa simuogopi. Amina. Nina Yesu ambaye yuko ndani yangu, niliyofundishwa masomo ya Kanani. Amina. Nikayashikilia. Amina. Lakini shetani anataka kunizongazonga na niletea magonjwa. Napenda kumshuhudia Mungu. Nina ushuhuda mmoja ambao nilikopo nasali kanisa la Kanani kwa mama mmoja hapo Chanika. Yule mama akawa anatuyumbisha anatuyumbisha. Kuna siku nikamwambia mume wangu, alikuwa ananikataza kabisa kwenda kanisani. Ananiambia hamna kwenda kanisani, rudi kanisani kwako. Nikawa nakataa, nasema bora nibaki nyumbani kuliko niende huko wanavaa nguo fupi, wanasuka marasta. Akati mimi nimeshapata mahubiri, nimeshapata mafundisho. Amina. Nikakaa nyumbani siku ya siku sasa mama mchungaji akanipigia simu kuhusu sehemu. Nikaongea na mume wangu tena, kipindi naongea na mama mchungaji mume wangu kakaa pembeni. Nikamwambia tupata frame ya mbele hapo tumwabudu Mungu. Akasema kumbe Mungu anawaza yaliyo mema. Amina. Kesho yake mchungaji alikuja akamwambia kwa nini mnampa Mungu sehemu ndogo? Kuna uwanja akatoa, nawapa kwa muda mpaka mpate kanisa lenu. Amina. Kwa kweli Mungu mwema. Amina. Na nilikuwa naumwa homa hizi, mume wangu akawa ananiambia nenda kapima hospitali, sikwenda. Sasa nilikopo viungo vinaniuma mpaka jana nilikata tamaa kuja huku. Lakini nikasema shetani nitakushinda. Amina. Nikakaa sasa muda wa ibada mtumishi wa Mungu alikuwa ametangulia kuja huku hivi kwenye ibada. Nikajiandaa haraka haraka nikaja. Viungo vilikopo vinaniuma, sikumwambia mama mchungaji. Nilipokuja hapa nikasikiliza neno mchungaji alivyosema toka mbele. Nikatoka mbele. Nilipotoka mbele akawa anasema pepo la majini toka, mapepo toka. Nikasikia vitu vinatoka vya baridi moyoni mwangu. Amina. Nikawa mzima. Amina. Lakini mchungaji, nina ombi moja. Mume wangu ana marafiki wa ajabu. Amina. Ananisikia. Naomba anisikilize. Amina. Nimekuja kumhukumu kwa mhukumu wa haki. Amina. Ana marafiki wanamshauri aingie Freemason, Eti aachane na kazi yake, ni askari, aachane na kazi yake ya upolisi, aingie Freemason apate hela. Amina. Anamwambia polisi, huwezi, una hela yote, huwezi kupata hela yote, lakini ingia kwenye chama chetu, hamna masharti. Amina. Ni wiki hii nililia sana, nikamwomba Mungu. Naona Mungu anazidi kumbadilisha, lakini anambadilisha, shetani pia anaingia. Amina. Nilimuomba muda kuja kwenye mkutano huu, akaniambia ina shida, ni wewe tu nenda. Lakini nashangaa leo nimempigia simu nikamwambia naenda kwenye mkutano, akaniambia amna, na nikakuruhusu. Kwa hiyo najichukulia maamuzi. Nikamwambia mimi nimeenda, nikaenda kumpelekea funguo kwa mama mmoja anaitwa Mama Bite. Nikampelekea funguo nikamwambia mimi nimeenda. Akasema ukirudi nitakachokufanya. Nikamwandikia message, nifanye chochote kwa ajili ya Yesu, sitamuacha. Amina. Ananisikia, ni bora nikose vyote nipate kuona ufalme wa mbinguni. Ni bora nikose vyote, majumba, magari, hayatanisaidia chochote, lakini niokoe roho moja, niokoe roho moja, roho moja iende mbinguni. Ni bora nikose majumba na magari hayana chochote duniani. Ni bora niokoe roho moja iende ufalme wa mbinguni. Magari hayatanisaidia chochote. Namwambia hata mume wangu cheo hakitamsaidia chochote. Apate kuona ufalme wa mbinguni tu. Ni bora akose vyeo, ni bora akose kazi, ni bora akose chochote, ni bora asijenge nyumba, ni bora akae nyumba ya majani, ni bora akae nyumba ya nyasi, lakini aweze kuupata ufalme wa mbinguni, aweze kuokoa roho moja iende mbinguni. Oh Yesu nisaidie. Oh Yesu nisaidie.
Amen. Jamani. Kuna watu wanaenda mbinguni. Wewe kama uendi shauri yako. Lakini kuna watu mbingu nyeupe, jehanamu wataisikilizia huko. Na kuna watu wanaenda motoni. Mshike jirani yako, mwenzetu, safari yako ni ya wapi? Jamani, mama amelia, ushuhuda huu ni wa kwako wewe unayetazama. Huyu mama atakuhukumu siku ya mwisho. Bora akose vyote lakini abaki na nani? Mwanangu, Mungu ameshakubariki tayari. Mume wako hataenda Freemason tena. Huo mlango tunaufunga kwa jina. Tatizo ajui Freemason ni nini. Freemason nao wanashawishi, wanahubiri. Freemason hawalali kama sisi tunalala tuhubiri. Freemason wanahubiri mambo yao, wanawadanganya watu. Wakienda Freemason watamuua mtoto wako, watakuua na wewe. Wakishindwa kwa sababu umeokoka, mmeo ndio atakayekufa. Once ukisaini mkataba, no turning back. Amina. Hakuna njia ya kurudi tena. Kwa shetani ukienda ni one way traffic, urudi tena. Kwa mtu yote anayejiunga naye matatizo anaambiwa ni bure, ajui implication, ajui madhara yanayoweza kutokana na hicho kitu cha Freemason. Wale watakuua familia yako, kizazi chako. Msiende hata wakitangaza, hata wakikwambia kaeni na waume zenu mwachauli. Na wakilazimisha kwenda, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu wangu nayekutumikia, huyu baba nimemshauri hataki kwenda, madhara yakimpata yawe juu yake na nyumba ya baba yake, lakini kwangu mimi nitabaki salama. Mitego yake atakayoambiwa isifanikiwe ng'o, naifunga. Ukimaliza maombi, chukua hela yako ya sadaka, inuize, ilete, toe kanisani kwenye sadaka. Kwisha. Akienda ni juu yake, lakini umefanya sehemu yako. Nyinyi wanaume mnaenda mafreemason, amjui wanawadanganya, hakuna pesa Freemason. Ni madhara, ni mazito, wanawadanganyeni kwa sababu hawaonyeshi upande wa pili. Shetani mngemwona anavyoungua motoni, alivyo na hali mbaya, msingemfuata kabisa. Lakini kwa kuwa macho yetu yanatiwa giza hatuoni, tunaona mambo ya hela, majumba. Ndio maana hata tunaanzisha makanisa kwa ajili ya pesa. Ukienda huko Ulaya, mtu hana kanisa lakini ana usajili wa kanisa. Anatembea na briefcase, mule kuna mafaili ya kanisa. Lakini watu hana jengo, hana. Yuko ofisini anapiga mishemishe tu, anasema na kanisa. Kule Ulaya sio makanisa, ni business. Kwa hiyo sasa watu wamekengeuka kabisa siku za mwisho. Kila unamwona mtumishi hayuko kwa utumishi, ni nje tu, lakini ndani ni Mbwa mwitu. Nazungumza na nyinyi mnaonisikiliza huko Mbeya, Morogoro, Musoma. Mwenda niweza sizungumze na stadium, lakini kazungumza na wewe mchungaji wa TAG. Kazungumza na mchungaji wa Kisabato. Mungu anataka nia yetu. Unajua tunachojifunika sisi, tunaonekana kama tunamhubiri Yesu. Sawa sawa. Sasa ili tukujue vizuri ni pale hela inapokosekana ndio unajulikana wewe sio wa Yesu. Unaanza kuuza matakataka, chumvi, maji, unaanza kutengeneza vitu vya ajabu ajabu, mara kisima, kila mtu achote maji, mara udongo unauza, mara chumvi unaweka kwenye viti, mara unalalamika lalamika. Tunaweza kuona huyu mchungaji ameshaanza kupotea. Amina. Niendelee kusema au basi? Mmechoka? Paulo alihubiri masaa 24. Yesu alihubiri siku 3. Sasa hapo kama mnachoka choka, mtawezaje kusema? Haya. Sasa sikiliza, Mungu akubariki. Umeongea vya kutosha. Mungu aondoe maradhi katikati yako. Mungu ambariki mwanao, lakini Mungu ambariki mumeo. Kwa imani yako mkomboe kutoka kule anakoelekea, hatimaye imani ingie akufate kwa Yesu naye mtumikia. Kila madhara tunayaondosha kwako. Tunafunga kila madhara ya shetani yashindwe. Anayekulani, anayekubariki.
Niwe abarikiwe.
Amen. Unaona, mimi mkinipigia simu, subiri kidogo. Mimi mkinipigia simu napokea. Sawa sawa. Ni askofu mkuu, Mungu ameshanibariki na makanisa zaidi ya 300, nina maaskofu, nina wachungaji, nina waumini dunia nzima. Nikienda huko Dayton, wamenijengea mpaka chumba cha kulala askofu. Mkija tu nguo zingine ninaacha huko. Wamesema hii nyumba yako kila unapokuja hapa kutuhudumia utalala hapa. Wameweka nakshi zote, vitanda vyote, ma TV yote. Nikienda kule ni nyumbani. Mungu amembariki yule askofu wetu, ana gorofa kubwa. Kusema hii nimejenga kwa ajili ya askofu, anapokuja hapa akae mahali pazuri. Sasa nikienda kule ni nyumbani. Amina. Nikirudi, ningekuwa mtakukaa mimi natafuta hela, si ningekaa huko? Kuna wachungaji wakipata fursa ya kwenda waoni tena huko, kwa sababu wao ni wasakatonge, ni watafuta hela. Mimi naenda narudi, wala sijashawishiwa kukaa Amerika. Amina. Lakini utaona Mungu ananibariki kwa sababu mimi ninapokea simu mpaka ya huyu usiku wa manane, na anamwattend, namuelekeza mchungaji wangu fulani. Ndio maana nataka wachungaji, nikikupigia usifanye masiara na simu, tuko vitani. Huwezi kuwa mchungaji simu inakaa magharibi, unakaa mashariki, eh? Unapigiwa simu hata kama uko kwenye ibada, unacheki na askofu mkuu, huenda kuna dharura kabla hujamaliza ibada kuna jambo. Wewe sasa niko machoni pa Bwana, simu yote umezima umetia kwenye kikapu. Watakuchomea humo ndani, kuna kitu unatakiwa kutahadharishwa. Sasa hii niko mbele za Bwana. Huwa Mungu naye anaheshimu sana yale mamlaka. Sasa sisi tukishaokoka tunaacha mamlaka, tunasema tunamtumikia Bwana. Huwezi kumtumikia Mungu usipomtumikia mwanadamu kwanza. Amina. Anasema Mungu anapitia kwa wanadamu, kwa viongozi, na Mungu anaheshimu utaratibu vizuri. Sasa wachungaji leo, wachungaji wa kiroho wanachanganyikiwaga, sijui. Wanashindwa kabisa. Anasema niko mbele za Bwana. Hii ni aina fulani ya kiburi. Kuna vitu unatakiwa upokee, ni dharura. Amina. Tuko vitani. Nyinyi mnafikiri ni kuhubiri injili tu. Hii ni vita. Vita ni vita mura. Eh? Kwa hiyo sasa hii ni vita, sio vitu vya kitoto kitoto mnavyoviona. Kuokoa roho kama hii, shetani anachukia kiasi gani? Maneno niliyozungumza hapa, unafikiri shetani anachukia kiasi gani? Hii ni vita. Kumhubiri mtu, kumuokoa mtu mmoja, wewe mwenyewe ni shahidi, ni shida. Kumpata mtu akabadilika kama hivi, unamaliza miaka yako mpaka mvi inakutoka umpate. Watu wa Amerika mnaelewa vizuri. Ndio maana makanisa ya Amerika ni watu wachache wachache sana. Hawapo. Wazungu ndio kabisa huwezi kuwahubiri. Mpaka watoto wetu wa Kiafrika wameshaharibiwa na wazungu. Wanasema unataka tuokoke? Eti be born again. Huyo Mungu ni jinsi gani? Ni wa kike ni wa kiume? Niambie Mungu wako ni wa kike ni wa kiume? Sasa unaona hata una haja kuhubiri. Anapoteza. Nimeenda kuhubiri kule kwenye uwanja, nikamfuata mzungu mmoja yuko pembezi, pembezi. Nikajua ameniangalia tangu mwanzo, labda kuna kitu kimeingia.
Kamwambia, sasa umesikia neno unasemaje? Mimi siamini, simwamini Yesu. Simwamini Maria, Bikira Maria eti alimzaa Yesu. Wewe anaweza kumzaa Yesu? Watu nyinyi walikuwa ni waongo sana. Simwamini Yesu hata kidogo, najua ni jambazi kabisa Yesu. Wanatukana wale sio kidogo, wanatukana kweli kweli. Nilivyoona hamna matunda nikaachana naye. Lakini aliangalia mwanzo mpaka roho yake ni ngumu. Ukipata mtu akaokoka kama huyo, hizi ndizo kazi zinazofanya tusilale. Mimi wanangu mnaniona silali, nimejifunga kumtumikia nani? Si kwamba siwezi kulala, nimetoka nimechoka, nitafanya mkutano, nitaenda Msumbiji, nitaenda vijijini, nitakuhudumia hata usiku ukinipigia na kupokea. Ningeweza nikakuacha tu kama ningekuwa ni tajiri. Mimi ni maskini wa kiroho. Amina. Ni maskini wa kimwili lakini kiroho ni tajiri sana. Amina. Sasa napokea watu kama hawa, ninajishusha, naamua kuwa hivyo kwa ajili ya kumtumikia Mungu, sikutumikii wewe. Kwa hiyo hata sijui kama ni maskini au ni tajiri. Unapopiga kwenye simu sijui cheo chako. Mimi nakuhudumia tu kwa sababu nakuhudumia kwa kuwa Mungu amesema muhudumie huyo. Wewe usinishukuru Mungu, mshukuru Mungu aliyenituma mimi kwako. Mimi ni mtumwa, ndio maana nimeenda Amerika, nimetumwa. Sikuja kwa sababu wewe umeniita. Mungu amenituma, utaenda hapa, utaenda hapa, utarudi. Kwa hiyo nafanya hii kazi kwa jitihada, najua maisha yangu yanaisha. Kila mtu mzuri kijana anazeeka, mtu mzuri anapoteza uzuri. Kila kitu, vitu vyote vya dunia vimetengenezwa katika hali ya kuisha. Usipovitumia leo kumtumikia Mungu, hakuna cheo cha kudumu, hakuna urais wa kudumu, hakuna mamlaka ya kudumu, hakuna vyama vya kudumu. Mimi nikikaa nikiangalia picha za zamani, wazee wetu akina Julius Nyerere wakati wanagombania uhuru, walikuwa wanajiona bora, lakini enzi zao ni nzito kweli. Leo wote ni marehemu. Sisi nasi tutakwenda hivyo hivyo. Sasa mkishindwa kumtumikia Mungu leo, Mungu amewapa company, mnafanya kazi, mnachoshwa na company badala ya kuchoshwa na kazi ya Mungu. Mnachoshwa na kuchungusha mchicha, lakini hamzunguki kufuatilia watoto wa Mungu. Iko siku mtatoa hesabu. Mimi nimewaambia ninanawa. Mtu usije kunizuia mbinguni kwamba sikukwambia. Na nawa leo nimekwambia. Damu yako sema iwe juu ya kichwa changu. Sema damu yangu iwe juu ya kichwa changu. Yesu, hayo maneno ni shahidi. Hizi mbao zimesikia. Siku atakapokuja kuniambia sikuambia, mbao zitakuwa ni shahidi. Kila siku nalia, sikulazimishi. Nikikufundisha ukakataa, nenda na mambo yako. Lakini maisha yanaisha. Amina. Maisha, ukipata neema kama hii, tumika. Fanya kazi. Mambo ya kuwahi kukimbia nyumbani, unakimbia, unakimbia kimbia, neno limekuwa ni refu. Kwenye company mbona mnakaa masaa 8? Nyumbani kwenye mchicha hapo kuuza genge unakaa masaa mangapi? Ukienda kujenga huko gorofani unatoka lini? Saa 12 usiku jioni, lakini huko unabeba tofali huko. Kwa Yesu tunataka wai wai, nataka wai wai. Wewe umeenda sokoni, umeenda Kariakoo, Karume huko Ubungo kutafuta vitu, unakaa masaa mangapi? Unaendesha gari mpaka kiuno kinachoka saa 6 umo. Watu wameshaenda kulala, wewe ulali kila saa 6 unaona umeshapiga ni ruti ya Tegeta. Wakati umo saa 6 usiku ungeenda kulala. Kwa nini wale wanakuwa na shauku ya kwenda kuendesha mpaka usiku? Na si tufanye kazi ya Mungu madam ni usiku unakuja. Wewe asa unanitazama kwenye TV, unaitwa mchungaji, unaitwa askofu, unaitwa mtume, unaitwa sijui ni mchungaji, ni nabii. Sikilizeni, Mungu atatoa hukumu, na hiyo hukumu imekaribia sana. Geuka, acheni hizo kazi mbovu, mrudini kwa Yesu, mtubu. Huenda Mungu akawapa rehema pamoja na mikataba mlio nayo. Mkiamua kuwa serious, Mungu anaweza kuwapa rehema. Tubu ingali bado uko hai, acha hizo kazi ni mbovu. Na wewe mwenyewe unazijua kabisa kazi za Mungu hizo. Umejifunika kifuniko cha Mungu lakini si wa Mungu wewe. Kazi unazofanya hazikudhihirishi kwamba ni mtu wa Mungu. Badilika leo. Badilika leo. Amen. Injili kama hii kuhubiri, utapambana na nguvu ya ushindani. Lazima uwe tayari kwa ushindani. Amina. Uwe tayari kwa Biblia inasema tutamhubiri Kristo kwa uhai wetu au, nilikuwa najua mnajua Biblia. Biblia inasema au kwa mauti yangu. Ndio Biblia inavyosema. Amina. Kumbe hata mwijui mnalala tu hapo. Mwanangu, Mungu akubariki. Nenda kwa amani ya Bwana. Unataka kusema tena?
Mchungaji, Naomba muombe mume wangu. Sipendi madhabahu mawili nyumbani kwangu kwa sababu yupo EAGT kachaguliwa, ana sekta mbili ya uongozi. Ni shemasi, ni katibu. Nilishamwambia kuhusu mapambo anayajua na kuhusu mavazi. Akaenda akamwambia mchungaji.
Ngoja kidogo.
Mchungaji akamwambia hivi, huwezi kuwabadilisha watu. Akamwambia mbona imeandikwa katika kitabu cha Petro 3:3? Akamwambia ndio imeandikwa, lakini wale ni wakale na sasa hivi tuko sasa hivi tunaenda kidigitali.
Ndio. Sikiliza maneno ya wachungaji.
Nikamwambia namshukuru Mungu.
Ngoja kidogo. Eti neno la Mungu ni la kale. Huyu ni mchungaji. Anasema anaogopa watu kuambia. Wachungaji wale wanaogopa kuongea na watu. Sikiliza ni maneno haya. Mchungaji ndo anasema ukiwaambia hivi watakimbia. Anatafuta nini? Sadaka. Kanisa lisipungue apate fedha. Ndio wachungaji wa leo. Lakini wanajifunika kifuniko cha Roho wa Mungu, lakini si watu wa Mungu. Haya, endelea.
Na pia kwenye hilo kanisa nadhani hata yeye akipekua mitandao ya kijamii ataniona nashuhudia ukweli. Amina. Kwenye hilo kanisa kuna wazee wa kanisa wana pesa, wana magari, lakini sidhani kama wana Mungu alio hai. Amina. Wamefungua gesti. Gesti pale pale karibu na kanisani, wanaingia mabinti wa pale pale, lakini mchungaji anaona ni sawa, anaona ni sahihi. Na mume wangu akasema na mimi nitafungua gesti, maana wakikaa wanashauriana ina hela sana. Namwambia hapana, gesti kwenye Biblia ukisoma ni vyumba vya wageni, na unafungua sehemu gani? Nilimhoji, unatakiwa ufungue karibu na kanisa, kama watu wakija kwenye mkutano au kwenye kongamano wanapata huduma hapo, lakini ikafungua karibu na kanisa, lakini mabinti wa kanisani ndo wanaenda hapo hapo,
Ni gesti za uzinzi.
na watoto wake wa ndugu zake ndo wanahudumia, wamevaa manguo mafupi. Alafu Jumapili wanaimba sifa, wanamwabudu Mungu. Amina. Ndio maana mimi nikatoka kwenye lile kanisa. Mchungaji alinifuata akaniambia rudi, unaenda huko utapotea. Nikamwambia sipotei, mahali nilipo ni mahali sahihi. Amina. Ninaamini ananisikia. Kama ananisikia, akisikia shuhuda hii abadilike, atadaiwa. Amina. Atadaiwa. Yaani hawa waliopotea kwa ajili yake kuto kuambia ukweli, eti kwa sababu wanaondoka, anaogopa kuambia ukweli kwa sababu wana hela, kwa sababu ya vyeo, atadaiwa, kwa sababu wote wataangamia kwa kukosa maarifa. Amina. Na sisi Injili Chanika itasonga mbele. Amina. Haijalishi tutapitia nyakati gani, maadamu nimeamua kumtumikia Mungu. Amina.
Amen.
Haijalishi tutapitia changamoto gani, maana majirani wote ninaokaa nao hawanisalimia, tusalimiani, wameninunia. Nafungulia Harvest mpaka namba 15, wanasema huyu mtoto wa Robert anatuchosha, suruali nini, mara sketi fupi nini, na wanavaa sketi fupi, wanavaa masuruali, lakini nawachoma kisawasawa. Amina. Ushuhuda unawaingia. Amina. Ushuhuda unawaingia. Nashukuru Mungu kwa wote mnaoendelea kuchangia TV, Harvest TV, naombeni mchangie. Unapochangia roho moja inaokolewa. Amina. Nawaambia hivi ni maneno yanayotoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Amina. Changia hata kama huwezi kuimba, huwezi kumtumikia Mungu kwa njia yoyote. Unapochangia ni unamtumikia Mungu. Amina. Mtu anapopekua pekua ile channel akakuta mtumishi wa Mungu anashuhudia, watumishi wa Mungu anashuhudia hapa, au mtumishi wa Mungu anahubiri neno, kuna kitu kinaingia kinamstopisha angalie. Amina. Unaokoa roho moja, hata kama alikopo ni mzinzi, ni mlevi, ni mchawi, atageuka kutokana na mahubiri ya mtumishi wa Mungu au na watu wanaoshuhudia mahali hapa. Amina. Jamani, ombi langu kubwa, tusiache kuchangia. Amina. Haijalishi mtumishi wa Mungu atasemwa vipi, na anasemwa sana. Anachangiwa hivyo, anakula, ana nini, lakini msiangalie hayo. Amina. Msiangalie hayo. Mnapochangia msimwangalie mtu atasema nini. Amina. Unapochangia wewe, anapoona mataifa au Waislamu, Wakristo wowote, dhehebu lolote, unabarikiwa. Amina. Mimi nimemuona Mungu. Amina. Namshukuru Mungu sana, hata mume wangu japo yupo kinyume na mimi. Amina.
Usiku anakwida na wachawi, anakabwa na majinamizi, lakini mimi nipo vizuri, nalala kama mtoto mchanga. Amina. Amina.
Amen. Asante sana. Jamani, nimepata mhubiri. Huyu ni moto kuotea mbali. Anakueleza nyeupe nyeupe nyeusi, yani ya kutora, yani amepata ule moto, joto lile limesha, moto umewaka. Sasa anakwenda kuwasha. Watu kama hawa ni wachache. Wengi wanakuja kuombewa tu, mchungaji Robert niombee, Robert niombee, lakini huyu amekuja kwenda mbinguni, akose magari, akose vyote. Hiyo kauli ni ya mwenda mbinguni. Ile nyumba yako mwanangu ni ya mume wako. Wewe ndio unaitwa, unaolewa, unakuja kwa mume wako. Kwa mimi ndio mwenye mamlaka ya nyumba. Amina. Tuwe na hekima kidogo katika kuenenda, tumheshimu, tumstai, alafu lakini tubaki na msimamo wetu. Amina. Itapendeza ukiwa mbele ya mume wako, na ongea na wewe, naongea na wewe unayenitazama, mheshimu mumeo, mpe heshima kama mume wako. Taratibu, aokoke kwa kuwa unasema nataka uokoke leo. Hapana, wokovu ni neema, wanapewa neema. Amina. Kutoka mahali ni neema. Kama umeona kuna mtu alikwambia, uliona ukabadilishwa. Kwa hiyo na au wengine majirani zetu tusiwatukane wala kuambia wachafu wabaya, isipokuwa tuendelee kuwahubiria. Tuendelee kuwafungulia Azam TV. Iko siku wataitwa, watabadilika. Hata kama ni watoto wetu pia tuendelee kwa taratibu, kwa hatua kwa hatua, mwisho watabadilika. Wale yule ni mume wetu, wale ni watoto wetu, tunahitaji kuomba sana wasiende motoni. Mwenye masikio lakini pia ubaki na msimamo wako. Naendelea kusema hivyo, lakini kwenye heshima mpe heshima. Biblia inasema mpe nini? Sio kusema sasa nimeokoka kwa hiyo wengine wote wachafu msiniguse, mimi wangu yuko hivi na vile sitaki. Hapana, yule bado ni mumeo, ndio kichwa cha nyumba. Lakini kama anakuzuia kwenye imani, basi pale anapoteza uhalali wa kuwa kichwa, anakuwa mkia, anakatwa kichwa, kwa sababu kichwa cha kanisa ni Kristo. Amina. Kwa hiyo akikuzuia kwa Kristo anakuwa mkia. Yoyote unayemzuia mkeo asiende kanisani, unakuwa umevuka mamlaka yako. Mamlaka yako yana kiwango. Kasoma Efeso 6 inasema mke mheshimu mumeo kama kanisa linavyomheshimu Kristo. Amina. Kwa hiyo mamlaka yetu tunaitoa kwa Mungu. Sasa ukifika mahali ukajimwambafai ukaona hata Yesu si kitu, wewe una madaraka, ndipo Mungu anatoa adhabu, anamwadhibu kama Nebukadneza, akakaa porini miaka 7 kutoka kwenye ufalme mpaka kwenda kuwa mnyama. Nyakati 7 zilipopita Mungu akamrudishia uhai. Daniel yule mtumishi Nebukadneza anasema tangu leo nimejua Mungu wako Daniel ndio Mungu aliye hai. Yale yote nilikuwa nikiyafanya huko nyuma ninayabatilisha. Yale masanamu nilikuwa nikijenga kwamba mniabudu nayavunja yote. Ninatoa amri kwa usiku wa leo, kila mtu asiyeinama na kuinuka mbele ya Mungu wa Daniel akatwe kichwa. Alivyosema neno Mungu akamrudishia mamlaka, mawaziri wakampenda, akajifunza kwamba yuko Mungu anayetawala aliye juu. Kwa hiyo ukiwa na mamlaka serikalini, ni mbunge, ni waziri, yuko mtu aliye juu yako anayekupa uhai kukaa kuwa afande hapo, kuwa askari hapo, sio wewe. Kupata hicho cheo ni nguvu za Mungu. Leo uhai ukikutoka ukaenda kulazwa hapo Mgulani, ukalazwa hapo hapa Kawe mbele pale Lugalo, ukalazwa Lugalo, ukalazwa Mloganzila, utakuwa na nguvu gani katika cheo? Watakustafisha kwa manufaa ya umma. Sasa unaalisha mfululizo wa afande, unafanyaje? Unaalisha mfululizo wa afisa, unafanyaje? Unaalisha mfululizo kamanda, brigedia. Lakini sasa umechoka, watakuvua vyeo, wakikutazama baada ya muda wanasema astaafu kwa manufaa. Unaenda wapi sasa? Cheo ni kitu ambacho kinapita. You are still human being, lazima uwe na roho. Yule Mungu amenipa cheo hii, nisiwe kama Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa anatukana watu wote, anaona vichaa isipokuwa yeye tu. Mtu asiyeinama kwake anamkili, anamuua. Mungu akamvumilia kwa muda, akamfundisha adabu. Akili zikapotea, akawa kichaa na manyota yake ni kichaa, anavua nguo. Watakurudisha kwenye kazi. Sasa msipite cheo. Ni afisa mtendaji, kumbuka Mungu ndiye anayetuweka hapo. Ni afisa benki, kumbuka Mungu ndiye anakuweka hapo. Ni mchungaji, usionee watu kanisani kwa sababu una mamlaka, watu wanyenyekee. Mungu ndiye amekuweka katika hiyo kazi.
Muogopeni Mungu anayeweza kuangamiza mwili na roho. Huyu ndio akupewa heshima na kutangazwa wakati wote. Kabla ya kula, kulala, kwenda kazini kwako, mwambie Mungu, umenipa uhai leo, nimekuwa rais. Wewe ndio umeniweka hapa. Mpe heshima yake, mpe maua yake. Mungu atakubariki katika njia unazozifanya. Mwenye masikio. Kwa hiyo wewe endelea kuwasha moto. Ni mhubiri mzuri, unamsikia?
Sana.
Kule Chanika nataka mwanze kusikia masomo ya watendakazi. Watu kama inabidi wajengwe mikutano kama hii, badala ya kubebelea mtoto kukaa nyuma, wanataka sasa kuchemka, wafundishwe, wawe walimu kule.
Ndio.
Huwezi kumpeleka tu kwa mwalimu bila kuwa na msingi. Wachungaji nawaambia kila siku, lakini hawaelewi kabisa. Leta ule msingi, watu wajue. Ukishamjenga kwenye msingi, hili ni tunda la ajabu sana.
Sana.
Inahitaji kunolewa karama yake ikafanye kazi, sio kumweka kumpachika tu. Wewe kiongozi wa kanisa nyumbani, wewe sijui nani, haitawasaidia bado. Ndio maana unaona wanakuja bebelea watoto badala ya kudumu. Anaitwa mtendakazi wa Chamchuzi, si mtendakazi wa wapi, wa Dodoma. Anakuja kukaa tu. Unatakiwa ukisha kuwa mtendakazi. Hii ni kazi ya Bwana, ni kazi ya Robert. Tumekusanyika wote hapa, tulete watu, msikilize yale masomo, ni ya muhimu sana. Wenzenu wanakuwa upesi, nyinyi mmebaki mnadumaa tu kwa sababu ya kuzuia zuia. Robert, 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 hata mkimzuia vipi? Nimesha penya. Niliwahi kumwambia askofu wangu mmoja, hata ukizuia watu wako wasisikie, mimi ninasikika kwenye nyumba zao. Utaweza kuniweza. Bora useme ni muinue Bishop Robert na mimi nitafanya nini?
Tainuka.
Lakini ukibaki na yale mawazo yako ya kimaskini utadumaa.
Utadumaa.
Nakwambia kweli kabisa, na umri wako ndio huo unakimbia. Umri wa magonjwa unakaribia wewe. Amina. Askofu, umri wa magonjwa unaukaribia. Sasa hivi utaanza tezi dume, utaanza kumzana na hospitalini, kazi ya Mungu ndio imekufa. Ungeacha watu kama hao. Amina. Fire fire. Yaani masomo ni ya muhimu sana. Ningetamani kila mtu ayasikilize kabisa kabisa. Kule hatuna mchezo kwenye madarasa ya watenda kazi. Tunakemewa. Anafundishwa, ananyoshwa njia. Weka weka miguu yako tuinyoshe vizuri sana. Sasa unapeleka watenda kazi, unawachagua, unawateua. Mtendakazi ateuliwi. Wakati mimi naangalia ninacheka, lakini namwacha kila mtu afanye anavyojua. Lakini leo nimeamua nayatuka kangambe, acha niseme leo. Mwenye masikio, mwenye masikio. Hapa watenda kazi, kazi ndio hii. Mimi silali baba yenu. Nahangaika, si ningeweza kulala. Mungu ameshanibariki, ningeweza kulala, lakini kwa nini silali? Amjiulizi. Kwa nini mimi najishusha hivi wakati na kila kitu, alafu wewe una kitu una kiburi? Unanishangaza. Una kitu una kiburi. Mimi na kitu nimefanya nini? Inakuwaje? Yaani kumsema askofu ananuna siku nzima. Kumsema mchungaji ananuna siku nzima. Umseme katibu ananuna siku nzima. Yaani nataka wewe upongezwe tu. Hatuna kanisa kama hilo.
Alipo.
Kuna kanisa la kunyoshwa miguu. Kama ni askari umeokoka hapa kama Peter, tutakunyosha miguu. Yacha yale ya kwako ya kambini. Hapo utakuwa ufuate amri hapo. Tunamtumikia Mungu aliye juu. Umeokoka utanyoka ili watu maisha hapa nakimbia. Tutakaa kwenye majumba haya, kwenye vitu hivi. Yaani babu zetu waliviacha vilikuwa hivi hivi kila siku hivi wakaondoka. Na sisi tunaondoka. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kuna moto utalia usiku na mchana, hakuna kupoa. Ni kuungua. Kama mkono unautia kwenye moto unaungua, huwezi kuweka. Kule sasa wamekushikilia kwenye moto. Unatoka. Kilichofuata ni kulia tu. Ulimi unakutoka. Sasa basi ingekuwa hata miaka 5 milele. Hiyo nikifika hapo ndio nalia kabisa. Hivi kweli niende motoni milele? Milele. Ulimi kwenye giza uone mtu. Unasikia mwingine yo na mwenzako yo. Wewe mwenyewe yo, ukifanya hivi vile ulivyokuwa unavifanya shetani anapiga hiki msumari unaingia unatokea. Ukifanya hivi shetani anapiga hiki kinatokea. Yote ni maumivu mazito. Biblia inasema maumivu yake huwezi kuyafananisha. Sasa utaishi kule milele. Mama amezungumza vizuri, bora nikose vyote, nikae nyumba ya majani, nikose utajiri, lakini sikose kwenye ufalme wa Mungu. Mimi natia bidii kumtumikia Mungu kwa bidii. Hakuna mtu anayeniongoza, ni mwenyewe, sina amri ya mtu juu yangu. Mimi ndio ninatoa amri, lakini naamua.
Naye roho.
Wewe unaimba kwaya unadengua dengua, unalingalinga. Wewe unapiga kinanda unalingalinga. Sijui unafanya mitambo unalingalinga.
Inanda.
Na washangaa kabisa. Amjui namna amjui kama mpo kwenye danger. Mpo danger zone.
Kweli.
Tumika, Mungu amekupa hicho kipaji, kifanye.
Kwa bidii.
Hizi ndio kazi za Mungu zinazotakiwa. Amina. Ukimtumikia Mungu, Mungu atawatisha watu miguuni pako. Wewe fikiria kwa nini watu wote waondoke na sasa hivi ni karibu saa 2. Wako hapo. Na mimi naendelea kuzungumza. Anataka kuondoka afanye nini? Mbona muondoki? Ehe. Haleluya. Furaha ipo. Maneno ya Mungu ni mazuri, ukiyasikia yakaingia kwenye mifupa yatakupa nuru machoni pako. Maneno kama leo yasema hapa dada yamenifanya niseme Mungu nitaendelea kusimama na hii harvest mpaka mwisho. Kavuliwa na harvest kutoka kanisa la kilokole ambao wanafanya mambo ya kipumbavu. Unajenga guest karibu na kanisa, guest ya uzinzi, watu wanaingia, watumishi ndio wanaenda kuhudumia mule, wanavaa vinguo vifupi, ndio wafanyakazi wa guest house. Ndio wanakaribisha wageni wanaokwenda kufanya ngono. Alafu kesho wanakuja kuimba kwaya. Wachungaji wa leo tumekwisha kabisa. Tunataka sana hela. Yesu alisema siku za mwisho watu watakengeuka, watapenda sana fedha. Na wachungaji wa leo wanapenda sana fedha. Sasa ukisimamia maneno kama haya, yatawachoma, yatawauma, watakunenea, watakusagia meno. Stefano alipokuwa anahubiri walimsagia meno. Wataki kuyasikia, ni vita kabisa. Unajua ukiyasikia hujaokoka haya maneno yanakuuma. Ukiyasikia huko kanisa ambalo alifundishi kweli unaumia. Heri asiyechukizwa na Robert. Maana nakwambia maneno yenye amend your way. Tomorrow it may be late. Today. Amina. Badilisha mwenendo wako. Geuka ili uokoke na jehanamu inayokuja. Mungu akubariki mwanangu. Kwa mara nyingine nakubariki tena. Mungu akupe kuwa mwalimu, tenda kazi, umalize maisha yako duniani kwa nguvu ya kumtumikia Bwana. Anayekulani kila ulimi unaoinuka juu yako, majirani, ndugu na jamaa wahesabiwe mbele za Mungu kwamba ni wakosaji katika jina la Yesu. Je, umetujuaje huko bwana?
Mimi nimewajua kupitia YouTube.
YouTube unakaa wapi?
Na kaa Bunju.
Bunju.
Ndio.
Uliangalia YouTube au Channel 10?
Niliangalia YouTube.
YouTube.
Nimeangalia YouTube.
Okay.
Baada ya kuangalia YouTube, mimi kuna sehemu nilikuwa nasali. Nimehudhuria kwa muda mrefu sana huko, nimeenda nimeenda nimeenda, lakini baadaye sikujua. Baada ya kuwa kupata simu kubwa hii, nikawa na search kuangalia. Na mimi nilikuwa na baba yangu ambaye tulikuwa naabudu huko. Ndio kila nikiwa na nani nataka kuangalia, nilikuwa na search kwenye YouTube, ndio nilikuwa namwangaliaga sana. Lakini siku nikawa na search na search, nikakutana na
Robert TV.
Robert TV. Nikasearch, baada ya kuangalia mafundisho nikaona mafundisho haya mbona tofauti na ambayo tunafundishwa kule. Alafu baba huyu amesimamia sana. Amesimamia sana kwenye
Amen.
Mimi hilo likanigusa sana. Alafu nikaona wao unapingana sana na maji. Maji haya na udongo. Alafu kule niliko nikakuta ndio huko huko ambako yani mimi ndio nimetokea kwenye udongo huko huko. Maji, shakunywa maji, shapaka sana mafuta, alafu matatizo bado ninayo. Nishapaka mafuta, nishafanyaje kila ndizi tunaenda ndizi, alafu unarudi nyumbani. Unarudi na matatizo vile vile. Sasa siku nilivyo search nikaona bwana mafundisho ambayo yako kule na huku tofauti kabisa, ambao unasimamia kwamba bwana hata usipopona lakini wewe unafundisha. Mtumishi wa Mungu, mimi nakushukuru sana. Mungu akubariki kwa sababu wewe unasimamia ukweli. Unasimamia ukweli mchungaji. Umesimama, Mungu aliyokutuma amekutuma kweli. Mimi na sikujua kabisa leo kama upo leo, nikasema leo mimi naenda Kanaani kwa sababu leo ni siku ya tatu, lakini leo sijajua kama mchungaji leo upo. Tulipoingia hapo ndani leo ndivyo kuona, nikasema Mungu, najua katika matatizo yangu na ambayo ninayo leo nimemuona mchungaji Robert, lakini sio kumuona tu. Mimi ambacho nilikuwa naomba kwamba Bwana, yani Mungu, Robert, mchungaji Robert aniombee niache dhambi. Maana nimekuja leo naomba mchungaji uniombee leo, yani uniombee, nipo tayari naokoka leo, yani naokoka, naomba leo Na nimetubu mbele kule kwa mchunga.
Katika jina la Yesu.
Kuna mwalimu wetu ametufundisha ambaye ametupokea, tulikuwa kule na mwalimu wetu. Akasema shida sio kupokea muujiza wa magonjwa. Shida uache dhambi. Wakati unakufa, je, utaenda wapi? Wakati ukifa ukienda wapi? Kwa sababu unaweza ukapokea muujiza ukarudi nyumbani, lakini ukafa, dhambi zitakuwa pale pale, utaenda jehanamu. Mimi nimejifunza kitu fulani ambao nikasemaje, hata nikija nimetoka nyumbani nikasema pamoja nina matatizo ya muda mrefu, nimeenda huko nimekunywa maji kila siku, nimekunywa maji lakini siponi. Lakini sasa kuanzia jana nikasemaje, hata nikienda huko, hata nisipopona saizi nakubali kwamba Bwana saizi niache dhambi, matakataka yote ambayo nilikuwa nayo mimi nayaacha, nifuate Mungu ambaye.
Sikili.
Kuna kitu ambacho kilikuwa mimi seme, wengi ambao tupo kanisani hapa, wengi tumekuja kwa sababu ya matatizo. Unaweza ukasimama katika wote watu hao, unaweza ukakuta labda tupo wengi, unaweza ukakuta 30 au 40 ambao wamekuja tu kwamba Bwana mimi nataka kumpokea Yesu, lakini wengi wao tumepata shida, ndio maana tunakimbilia kanisani. Mungu atusamee. Mungu atusamee. Ni wachache sana ambao anasema sasa ninataka kuacha kufuata Yesu. Ni wachache wengi tunakimbilia kwa sababu ya matatizo. Mungu atusamee. Mungu atusamee, Mungu anisamee. Lakini sasa nimekubali kwamba mimi nampokea Yesu kuanzia leo. Nimehangaika sana. Mungu anipokee. Mungu nisamee. Mungu anisamee. Mungu amenisamee, nimemtenda vya kutosha. Mungu nisamee. Unisamee dhambi zangu zote. Yesu nipokee leo Yesu. Hata magonjwa yangu yasipoisha, lakini wakati nakufa nijue naenda wapi Yesu. Unipokee. Magonjwa yaje hata kama yatakaa na mimi, lakini nasema Yesu nipokee. Nijue kukuomba Yesu, nijue kukuomba Yesu, nijue njia zako. Mungu nipokee Yesu. Mungu ninakuomba Yesu wangu.
Piga magoti.
Nimekutenda vya kutosha.
Piga magoti, piga magoti.
Oh Yesu.
Oh, maskini.
Oh Yesu.
Sikia wewe unanitazama.
Oh Yesu. Oh, oh Yesu.
Tunahubiri injili hii.
Oh Yesu.
Watu waache dhambi kanisani.
Oh Yesu.
Sio kuja tu kwa ajili ya magonjwa peke yake.
Mwenye dhambi mimi. Mimi ni mwenye dhambi.
Injili inapohubiriwa watu wanaacha dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ukikuta kuna maji na mafuta, kimbia. Kwenye mafuta na maji unahubiriwa tu baraka tu baraka, utaenda motoni na baraka zako. Tafuta mahali ambapo dhambi inahubiriwa na watu wanatubu kama hivi. Unaniangalia kwenye skrini yako, ni mwenye dhambi, napomuongoza huyu sala ya toba, na wewe unatubu maovu yako sasa hivi. Na wewe piga magoti. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba rehema, naomba msamaha,
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba rehema.
Naomba msamaha.
sitaki dhambi tena, naomba unibadilishe,
Sitaki dhambi tena.
Naomba unibadilishe, nijue kukutumikia
nijue kukutumikia, nijue kufanya kazi yako kabla sijafa.
Nijue kufanya kazi yako.
kabla sijafa.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Amen.
Amen.
Simama tena. Makofi na vigelegele. Tulijifunza hapa somo la asubuhi, kijiti kinawaka kina kifanya nini? Kupitia kwenye kijiti ndipo mtu ndio Mungu anamuita mtu. Sasa huyu kapitia hapo, amemjua Yesu. Amefunguka. Mtu kama huyo anataka kumtumikia Mungu. Bunju kule ni zoni gani? Hakikisha anapewa mafundisho, anafuatiliwa na kusimama. Na unatoka Bunju. Na hebu niambie hapa kwanza, unaitwa nani?
Wote sehemu moja.
Mimi naitwa Nasibu Asumwisi.
Nasibu Athumani.
Asumwisi.
Asumuisile. Nasibu ni jina la Kiislamu.
Ili lakini jina langu samani kidogo. Mimi naitwa Angelile, jina la Kiruga ambao mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Lakini baada ya kuja mjini ndo Asikusilimu, nilipewa tu hilo jina kwanza, nimetoka nalo Mbeya huko huko.
Ukasilimu. Okay.
Sikujua kwamba Muislamu anaitwa labda Nasibu, mimi tulipewa tu kule kwa sababu Waislamu kule Mbeya wachache.
Wachache sana. Ulikuwa unaumwa nini wakati unakuja?
Mimi hapa nimeumwa kuanzia 2007. Nilikuwa naumwa mgongo.
Mgongo.
Mgongo na kiuno vimenitesa kwa muda mrefu, ndio vilikuwa nimefanya kwamba nazunguka huko kwa manabii wengine huko na kunywa maji nafanyaje, lakini bado naona bado vipo pale pale.
Baada ya maombezi hapa nini kimetokea?
Hapa kwenye mgongo hapa palikuwa pananiuma sana. Lakini baada ya kuja hapa mbele naona pamepungua kidogo, kiuno huku ndo kina.
Hebu inama, inuka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sija kwa mbali.
Kwa mbali.
Kwa mbali.
Ndio tayari hivyo.
Kwa mbali mimi namshukuru Mungu.
Ndio umepona hivyo.
Asante Yesu, namshukuru Mungu.
Yesu ni mwema.
Asante Yesu. Asante.
Yesu, asante.
Maana nimeteseka sana toka 2007 hiyo nilikuwa naumwa mpaka sehemu za asili, kulikuwa kama naenda hospitali, nikienda hospitali wanasema bwana una ugonjwa wa mifupa. Baada ya kutumia madawa, kila nikitumia madawa hayaponi, kila nikitumia madawa bado naona bado naendelea. Alafu sehemu za asili ilikuwa kama ute ute, nikamuuliza yule dokta, hivi ni nini? Akasema bwana, hiyo sio usaha, ila ni ute ute ambao unatokana labda na nini? Na mifupa, kwa sababu naumwa ugonjwa wa mifupa, labda ndio huo ambao tumekupima. Ndio umenitesa kwa muda mrefu, nimetumia dawa lakini imeshindikana.
Tayari saizi. Sema tayari.
Namshukuru. Tayari.
Wewe hivi shetani hawezi kuchezea tena. Wewe ni mtu huru wa Yesu wakati wote, nenda kifua mbele, sema nimeokoka mimi mwana Kanaani.
Namshukuru Mungu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Amen. Subiri hapo. Ndio. Jina lako, unatoka wapi?
Shalom, shalom. Kwa majina yangu naitwa Veronica Matias, nimetoka Dodoma. Nimefika mahali hapa nikiwa ninasumbuliwa sana na presha. Kwa kweli, yani mwili wangu wote ulikuwa unauma, yani ni unauma, una maumivu, yani mwili mzima, hamna sehemu ambayo nilikuwa sijisikii maumivu. Kutoka kichwani yani mpaka miguuni ni maumivu mwili mzima. Kwa kweli nilipofika mahali hapa niliangalia hii chaneli wakati wakiwa wapi uko kwenye kongamano. Kwa kweli niliipenda sana, nikasema yani nitafika kwa vyovyote mpaka nifike tukaonane na huyo mtumishi wa Mungu aliyeitwa kweli kuihubiri kweli ya Mungu. Nilipofika mahali hapa kweli jana, nilifika jana mchana, nilipoingia kuna wimbo uliimbwa hapa wa kuabudu. Sijui ulisema nimekuja kuonana na Yesu. Yaani ule wimbo ulipoanza kuimbwa nilianza kukohoa. Nilikohoa sana, nikawa nakohoa na kohoa na kwa yani kitu kinapanda kinarudi, kinapanda kinarudi. Nilikohoa sana. Baada ya hapo yani nikajisikia mwili wangu ni mwepesi. Nikawa najisikia maumivu hapa kwenye kiuno. Nilipolala usiku, yani kabla ya kulala, yale maombi tulipokuwa tunaomba usiku, tulipokuwa tunaomba tunakanyaga, kweli nikajisikia mwili wangu umekuwa mzima. Namshukuru sana Yesu kwa kuniponya. Nimehangaika sana sana sana. Yaani nikiwa nyumbani nilikuwa naota ndoto mbaya sana. Naota yani nakutana na watu waliokufa afu naongea nao. Yaani hiyo ndoto imenisumbua sana. Tena isitoshe yani nyumbani yani kulikuwa na vita vya kishirikina tuseme. Yaani usiku nilikuwa naangiwa sana pamoja na watoto wangu. Watoto wangu mara nyingi sana nilikuwa nawakuta wamepakwa madawa sehemu za siri. Naomba Yesu awafungue watoto wangu. Wamepakwa madawa mara nyingi sana, sijui shetani ana mpango gani juu ya watoto wangu. Nimekuja na mtoto wangu mmoja na hizi picha ambazo nilikuwa nazo ni za watoto wangu. Kuna mtoto wangu anasoma sekondari, alikuwa form, angeingia form 3. Saizi yupo form 2, alirudia. Alikuwa na kiwango kizuri sana darasani, lakini alifeli mtihani. Naomba Mungu amsaidie kwa jina la Yesu, amsaidie mwanangu ili aweze kufaulu mtihani na afungue na watoto wangu. Mimi nimeshapokea uponyaji.
Ninajua Yesu ameniponya. Miaka mingi nimeteseka, kwa waganga sijaenda wala sijatumia kitu chochote, lakini kwa jina la Yesu saa hizi ni mzima, nimeponya. Naomba Mungu azidi kunifungua na azidi kuwaponya watoto wangu, asiwe tena wanapakwa madawa na yale madawa yaliyokusudiwa juu ya watoto wangu yakapate kuachia kabisa. Ninajua Yesu yupo anayetulinda na kutupigania, akasimame katikati ya watoto wangu. Kuna mwingine ambaye hajaamini, hajaokoka, analewa, anavuta mpaka bangi. Ninamwita Yesu akakutane naye, akaweze kumtoa katika hivyo vifungo. Hivi nitakavyorudi, mtumishi kwetu hakuna kanisa la Kanaani. Nipo tayari kutoa kiwanja ili huduma ifike kwetu, ili huduma na sisi itufikie, maadui wote wakapata kushindwa katika kijiji chetu. Nimetoka Dodoma, kijiji kinachoitwa Kigwe, ili watu wamjue Mungu huyu wa kweli, anayehubiriwa ukweli bila kudanganyika. Baba, naomba nisaidie Yesu, nisaidie na kuponya wanangu.
Amen. Amen. Asante sana. Mama amefunguka hapa. Umemsikia? Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Amehangaika miaka yote, hakuna msaada. Kwa wanadamu hawana msaada. Watumishi wengi walioko leo hawapeleki watu mbinguni. Wala hawaambii, wala wanawakamua hela. Nyinyi mnaonitazama, mnakamua watu hela, mnawaibia watu hela. Maskini kama hawa. Miujiza hamponyi kwa majina yenu, mnaponya kwa jina la Yesu. Yesu hatozi hela, lakini nyinyi mnafanya nini? Mnachukua maandiko mnageuza geuza hapo, oh Bwana amesema, sijui mizimu, sijui vitu gani. Kisa unataka utajiri kupitia kwenye migongo ya watu maskini. Shame on you. Amina. Watu wanatakiwa kuponywa kama hivi kwa jina la Yesu. Yesu amefanya hapa. Mimi sikumponya huyu mtu. Nimemwomba kwa jina la Yesu, ndio ameintervene kesi yake akamponya. Mimi nabaki kuwa mtumwa. Kwa hiyo utukufu na heshima zinarudi kwa Yesu aliyefanya hii kazi. Lakini manabii wa leo anamdanganya mtu alafu anasema ni mtu mkubwa. Na watu wanawadanganya kwa maelfu kwa sababu ya kushindwa kujua ukweli. Mungu atusaidie. Tuchangie Harvest TV. Amina. Kila mmoja unaporudi changieni Harvest TV. Na washukuru wanangu, hata nilikuwa kule Ulaya, Amerika, walikuwa wanachangia TV 20, 15, 30, 40, laki wengine. Mchungaji wangu wa Kibaha amesema, mchungaji wangu wa come on. Wa wapi? Kibiti anasema yeye kila mwezi kwa mapato yake na kanisa lake watatoa 100,000 kila mwezi. Yule Tabora na kanisa lake 100,000. Kule Robert Ezekia na watu wake wale waliookoka wanangu na wasalimu pale Nzega. Nzega tumeanza juzi, lakini kanisa hilo linakuwa kwa kasi. Nao wamesema watachanga 100,000. Msaidie hii kazi kulipa mamilioni tunayoyalipa ili watu wafikiwe kama hawa. Sio kazi ndogo. Mungu anatakiwa atupe watu wanaokuwa nyuma yetu ambao hawapati shida wanapomtolea Bwana. Kazi tuliyotumwa ndio hii. Usipofanya kazi hii basi wewe ni mtu wa dini. Kama unashindwa kipato chako kumega ukapanda kwa Yesu, hii kuokoa watu huku ndiko kila mtu akipanda akaweka, ndipo mtavuna siku ya mwisho. Ndipo Mungu atasikia maombi yenu na matazo yenu. Hata siku ukija akisema Mungu nililie, kumbuka nilifanya nini. Sasa leo Mungu ukimlilia unamwambia ulifanya nini? Unatoa hoja gani? Haipo, unabaki tu niponya nitakutumikia. Ulipokuwa mzima nikikupa afya ulikuwa unafanya nini? Hakuna ulichokuwa unafanya, unapuyanga kwenye mapombe huko, maneno maneno, kelele kelele, unaenda kucheza bao. Lakini sasa kazi ya Mungu ndio hii. Kila mtendakazi aliyoko hapa Karagwe, mtendakazi Dodoma, sijui Kiteto. Kiteto naye aliongeza kutoka ngapi sijui mpaka 70 ama laki Kiteto. Kila mtu anayenisikia changia. Namba ni hiyo unayoiona hapo inayopita kwa screen yako. Itakuja jina Robert Raphael ama Robert Nathaniel Raphael. Amina. Lakini hakikisha unatuma chochote ulicho nacho kidogo kidogo, tone tone, tutaweza kufanya mambo makubwa. Amina. Kwa hiyo namtegemea kila mchungaji, kila muumini, kila mtendakazi, kila anayenisikia hata kama asalia hapa. Ukiona kazi ni njema, weka mkono wako wa shirika hapo. Amina. Mshike jirani yako, mwambie mshike mkono bishop, tufanye kazi ya Mungu.
Haleluya. Haya, mwanangu anatoa kiwanja kule Dodoma, kanisa likajengwe. Mungu wangu akawe Mungu wako. Watoto wako ambao hawajaokoka, si ndio?
Hajaokoka vile vile, baba yao alishanitelekeza pamoja na watoto, ameshapata mke mwingine.
Na hii hapa. Mke mwingine, mume mwingine.
Mke mwingine.
Ah, ulishapata mke mwingine? Ulishapata mke mwingine?
Baba yao hao watoto, mume wangu.
Amepata nini?
Mke mwingine.
Ah, yule ameoa, mimi wewe umeshaoa mke mwingine, nitaka kushangaa. Sawa, acha tuombe, shika picha zako. Baba, katika jina la Yesu, kazi za giza, vifungo vilivyopo kwa watoto wao vikome, vilegee. Watoto wakafunguliwe, waige imani mpya ya mama yao. Kila uchawi na kila nguvu za giza zilizowashika zihame. Bwana Mungu akupe haja ya moyo wako. Machozi yako Mungu ayasikie kwenye madhabahu hii, akujibu sawa sawa na kiu yako katika jina la Yesu. Niambie, huyu mtoto naye tunamwombea eh? Ni wako wako kumbe. Hebu niambie, umetoa hela hapa? Wewe niambie.
Sijatoa.
Sogea mbele kidogo, umetoa hela?
Sijatoa, nimezaa mara 4 lakini na watoto 5. Kwa upendeleo wa Mungu amenipa watoto mapacha ambao wamefuatana na huyu hapa ni mapacha.
Ndio, waambie watu maombezi ni kulipa hela au ni bure?
Maombezi hakuna cha kulipa hela, ni bure, tuna uponyaji unapata bure.
Hakuna mafuta, hakuna maji. Hapa hakuna kukanyaga mafuta wala kukanyaga maji, si ndio?
Ndiyo.
Bure. Asante kwa mtoto huyu na mwenzake pacha, wabarikiwe katika jina la Yesu. Njoo mwingine.